Sio kila kitu tunachosikia hichi akili akili, unakurupuka, unakuwa na majazba.
Eti kweli akili.
Onja kwanza.
Eh?
Unaonja kwanza eh?
Kwanza onja afu ndio ujue yani ubaya wa kitu kinachosema.
Kwa nini kinakatazwa?
Kwa nini kinakatazwa?
Ehe.
Eh.
Sasa
Kaza roho.
kuna mwamba mmoja huyo, yeye alipata kazi ya kwenda Iringa
Ndio. Mm.
Mm.
kiofisi.
Mm.
Yani mfano hapa EFM wameandaa mziki mnene Iringa.
Ndio.
Afu tunatoka huko tuko kwenye gari tunapewa risala, jamani tunaenda Iringa, tuwe ni makini na nyama.
Mm.
Mm.
Sasa watu wote masikio akili zote ziko kwenye ulaji
Mm. Wanyama.
Mm.
wanyama. Sasa mwanaume huyo ndo kashapewa darasa kwamba Iringa usile nyama ovyo.
Mm.
Afu kapata kazi sasa akapelekwa Iringa.
Mhm.
Kwa hiyo alipopelekwa Iringa akakutana na mwenyeji wake.
Mm.
Mm.
Wenyeji ujue Iringa washazoea, akishapokea mtu mgeni anajua kabisa huku kuna kitu kaambiwa.
Ndio.
Mm.
Sasa wenyeji waga msosi ule wenyewe wanauelewa.
Ndio.
Ehe.
Wanachokijua watu wanachoupinga upinga kwa sababu hawajawahi kula
Ndio.
Kwani inapigwa supu ile?
supu.
Mm.
Unasikia wanavyosema au?
Tuendelee.
Tafuta mbali
Ehe.
Eh?
hapo nipati. Ni sijui.
Inaliwa supu?
Sijui.
Mtego.
Ehe.
Mtego, nataka niingie kwenye mtego pumbavu.
Eh.
Kaza roho.
Sasa
Eh.
Mm.
mwanaume yule alipofika kukutana na mwenyeji wake, mwenyeji yule kumwangalia akaona ngoja nimpime huyu, kaja akashaambiwa au kaja hakuna anachojua.
Mm.
Mhm.
Kamwambia bwana, muda kula twende tukale bwana.
Mhm.
Mwamba yule akasema, mimi na vyakula vyangu nitaagiza supermarket.
Eh?
Mhm.
Akaona kashaambiwa.
Keshaambiwa huyu
Sasa wewe maneno ya kuambiwa changanya, hajamuonja bado, ndo maana alosoka losoka.
Ehe. Na ya kwako. Ehe.
Haja kitu.
Analopo hajakuta aliyeungwa.
Kaza roho.
Ehe.
Ambia bwana, wewe kumbe una akili kama mimi.
Ndio. Mm.
Mm.
Mimi mwenzio kula kula ovyo Iringa.
Mm.
Mm.
Ana umakini nalo sana.
Ehe.
Mm.
Yaani hivi ninavyokuambia mimi na sehemu yangu ya kula special,
Moja tu.
Ndio.
ambapo hapo wani nyama mbuzi, ng'ombe, kondoo.
Mm.
Eh?
Lakini mbuzi, ng'ombe, kondoo. Hayo maneno. Yaani kama kaongea tu mbwa, dogi, funo.
Eh.
Kaza roho.
Yaani mbwa, dogi, wow.
Eh. Au Bobi. Eh.
Ya tukazunguka tukamwambia bwana pale kondoo, mbuzi,
Eh.
Mm.
ng'ombe. Jamaa aliposikia vile kondoo, mbuzi, ng'ombe akaona hapa ndo
Kweli?
Ndo penyewe.
sehemu. Kumbe pale nyama kubwa inauzwa pale. Mbwa, dogi, wow.
Mm. Eh.
Jamaa alipofika pale,
Mm.
jamaa akamwambia mhudumu, bwana
Ehe.
katika wale watu wanaokuwaga wabishi wabishi wanaopewaga maneno maneno wakiwaga mjini,
Ehe.
Mm. Changanye kitu saumu.
nilokuja naye una miongoni mwao.
Ah, ah.
Niunge vizuri.
Kaeka vitunguu swaumu.
Kaza roho.
Inoge.
Eh?
Binzali.
Eh.
Yani
Ipotezee.
Yaani rangi inaita namna hii.
Ivuruge.
toa nisisikie kabisa mbwa yule, nisimsikie.
Ladha tamu.
Eh.
Nataka aje swala hapa.
Ehe.
Yaani harufu ya swala nyama.
Eh, ya
Ehe.
Basi yule kaungwa vizuri sana.
Mm.
Kuja kuwekwa mezani pale. Jua kitu kama hujawahi kula.
Akawi kuanza kuniambia bwana ongeza ndimu basi, lete ndimu kidogo. Anaagiza ndimu.
Mwanaume yule kala.
Pilipili haitoshi.
Mwanaume kala yule akamwambia katika hoteli.
Hapo penyewe.
Hapa penyewe. Yaani wamempika mbuzi yani mwenyewe.
Eh.
Shakula shamaliza.
Makange yenyewe.
Yenyewe.
Wamemaliza kula.
Jamaa sasa anamwambia bwana, stori za watu wanazoongea mjini.
Achana nazo.
Kwa sababu hawajawahi kumla ambaye ameungwa wenyewe kabisa.
Kaza roho.
Jamaa amuuliza nini?
Eh.
Hawajawahi kumla aliyeungwa.
Hawajawahi.
Hajawahi kumla yule ambaye original ambaye kaungwa kabisa, kaekwa vitunguu saumu kwa karangi pilipili.
Ehe.
Hawajawahi.
Hawajawahi.
Hajawahi kumla. Bwana huyu tuliokula. Wow, mbwa. Bwana huyu chama si Mwambie niongeze nusu.
Ndio.